Recording.
عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة حرقت 7 سنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأمرها أن يغتسل، فقال: هذا عرق. قالت: فكانت تغتسل كل صلاة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu la kufundishana na kukumbushana mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yanahusu ibada zetu za kila siku. Tuko katika mlango wa tahara, mlango wa kujitahirisha kwa minajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeingia katika mlango wa hedhi, babul haid, mlango unayezungumzia damu ya hedhi. Kwa upande fulani unawahusu kina mama zaidi, lakini pia na sisi tunahusika kwa kuwa ni wake zetu, ni dada zetu, ni mabinti zetu. Ikiwa watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lihali hawajui hukumu ya damu hiyo, swala zao zitabatilika na sisi tutakuwa wenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Babul haid, mlango unaizungumzia damu ya hedhi. Hapa ni katika kueleza damu hii ilivyo na hukumu zake kisheria. Damu ya hedhi ni damu ambayo inaikuja kwa kina mama na ni damu ya maumbile, ni damu ya maumbile wala haina sababu ya ugonjwa wowote. Neno haidhu ni neno la Kiarabu. Alhaidhu ni neno la Kiarabu ambao ni mkusanyiko wa damu, lakini neno hili maana yake ni asayalan. Kwa Kiarabu ni damu yenye kumwagika, yenye kudondoka. Waarabu wanasema hadhatil mar'atu haidan, maana yake damu inapomvuja sehemu zake za siri, ndio wanasema neno hilo, kitu chenye kudondoka au kutiririka. Hata wakati kuna mti fulani huwa unadondosha baadhi ya tomvi fulani, wanasema hadhati shajara, ai idha akhrajat samgha al-ahmar, unapotoa ule utomvi wake unadondoka, wanasema hivyo Waarabu. Kwa hivyo neno hadha au haidhu kwa Kiarabu au kwa lugha ni chenye kudondoka au chenye kutiririka, lakini maana yake kwenye sheria neno haidh ni damu ambayo inayemtoka mwanamama, damun yakhruju min farji al-untha adatan biduni wiladatin wala illa, ni damu ambayo inayemtoka mwanamama, inamtoka mwanamama sehemu zake za siri Ni mazoea damu hiyo kuendelea kumtoka kila mwezi bila kuwa sababu yake ni uzazi au bila kuwa sababu yake ni ugonjwa. Yani inakuja tu, sio kwamba amejifungua wala sio kwamba anaumwa. Ni damu ya kimaumbile inaendelea kuja, damu jibilatin wa khilqa, wengine wakasema hivyo ni damu ya asili ya kimaumbile kwa wanawake, yani waliumbiwa damu hiyo, Mwenyezi Mungu alijalia damu hiyo ni kwao, wala sio damu inayekuja kwa ugonjwa wala maradhi au damu inayokuja kwa sababu ya uzazi. Hapana, hiyo ni damu jibilatin, damu ya asilia kwa wanawake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa amesafiri na mkewe mama yetu Bi Aisha radhiyallahu anha, na huku wamenuia kufanya hija wote, walipofika sehemu watu wote wanajiandaa sasa waingie Maka, Bi Aisha akaanza kulia, kalia. Mtume akaingia akamkuta kwenye yuko analia. Nini tena? Akamwona kama mwenye kukatika nguvu, manake amekata tamaa. Mtume akamuuliza, anafisti? Anafisti? Je, unaweza kuwa umeona damu yako? Kwa kuwa anakata tamaa, wengine wako wanajiandaa kwenda kufanya tawafu, yeye hapana. Akasema ndiyo, nimeona siku zangu. Mtume akamwambia, basi usikasiriki, tilka adatun katabaha Allahu ala banati Adam, hiyo ni ada, hiyo ni kawaida, hiyo ni desturi Allah subhanahu wa ta'ala aliandika kwa mabinti wa Adam. Aliandika kwa nani? Kwa mabinti wa Adam. If'ali ma yafalu alhaj ghaira an la tatufi bilbait. Mtume akamwambia, sasa sikia liliopo hapa, wewe fanya yote yenye haji anafanya, kutia nia, tia nia, kwenda Safa na Marwa, fanya hivyo, fanya yote anayeyafanya haji, isipokuwa kile hautokifanya, hautazunguka Alkaaba, hautafanya tawafu. Kwa hivyo Mtume akamwambia hiyo ni ada jaalaha Allahu fi banati Adam, ni mazoea Mwenyezi Mungu aliyaweka kwa mabinti wa Adam. Kwa hivyo damu ya hedhi ni damu ya kawaida kwa wanawake, ni damu ya maumbile kwa wanawake, inatoka katika sehemu za kifuko cha uzazi, sio kwa sababu ya kuzaa, yani sababu ya kwamba amejifungua, wala sio kwa sababu ya maradhi. Anaposema sio kwa sababu ya kuzaa, ni kama anayotea pembeni damu nyingine ambayo inayokuja kwa sababu ya uzazi, inaitwa damu nifasi. Hiyo ni damu ya uzazi inayokuja kwa kuwa mwanamama amejifungua. Wala illa, wala sio damu inayokuja kwa sababu ya magonjwa. Hapo anakusudia damu listihadha, damu ambayo inaendelea kuvuja na kutiririka kwa kina mama kwa sababu ya maradhi fulani. Hiyo sio hedhi. Kwa hivyo hedhi sio damu ya ugonjwa wala sio ile damu ya uzazi, lakini ni damu ya asili ya kimaumbile ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa mabinti wa Adam alayhi salam. Damu hiyo ina kazi, sio kwamba Allah aliiweka tu hivyo haina sababu na haina kazi. La, ina kazi. Kazi yake ya kwanza, hiyo damu Mwenyezi Mungu alijalia dalilun ala bulughi almar'a. Damu hiyo ndiyo ushahidi kwamba binti amefika Ameanza kuwa mtu mzima, maana yake amevunja ungo kwa lugha ya Kiswahili wanasema, yani amefikia kuanza kuitwa au kueneza nyakati za kubaligh, damu ile inakuja. Bimaana ile damu ikionekana kwa binti yoyote, mama tayari anakuwa na wasiwasi, kwa sababu anajua tayari binti yake hali yoyote inaweza ikamkuta, inaweza ikamsababishia madhara. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kwanza au sababu ya kwanza ya damu hiyo, ni dalili ya kwamba binti akiiona sasa, huyo binti amekuwa baligha, amefikia kiwango cha kuanza kuandikiwa madhambi yake na thawabu zake, hata kama atakuwa bado ni mdogo mdogo, anaandikiwa. Sheria inaanza kumfuata binti yote yule, kisha anza kuona damu, basi huyo sheria ya Uislamu inaanza kumfata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Abu Daud na Imamu Ahmad na Imamu al-Baihaqi, Bwana Mtume alaihi salatu wassalam alisema kumwambia Asma binti Abi Bakr ambaye ni mdogo wa Aisha radhiallahu anhuma, wote wawili Mungu awaridhie. Alikuwa ndani kwa Mtume anaishi kwa dada yake Bi Aisha, Asma binti Abi Bakr. Sasa wakati Aisha alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mdogo wake amekwisha vunja ungo, manake ameona damu. Mtume alimwambia Asma, ya Asma, inna almar'ata idha balaghat almahida lam yahsun an yura minha illa hadha wa hadha. Asma, hakika mwanamke akishafikia daraja ya kuona damu yake ya kila mwezi, basi anajifunika, anajistiri, habaki tena viungo wazi, habaki tena viungo vya mwili wake wazi, asionekani ila uso wake na vitanga vya mikono. Ndio Mtume alimwambia. Na hapo inawezekana ilikuwa kabla sheria ya hijab haijateremka. Kwa hivyo dalili ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimfata akamwambia kile kinachobadilika kwenye maisha yake baada ya kuwa ameona damu ya hedhi, bimaana amebaligh. Kwa hivyo mtu akifikia kiwango hicho basi ajistiri, ndio maana ya maneno ya Mtume, ajistiri, mwili wake ustirike. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwanza ya damu ya hedhi, au faida yake ya kwanza, yani dalilun ala bulughiha wa salamati raimiha. Faida nyingine ya damu ya hedhi ni kwamba inaonyesha kwamba yuko sawa, yani tumboni kwake ni pazima, hamna chochote, hamna kiumbe chochote tumboni mwake, yani yuko salama tumboni mwake. Bimaana huyu hata akiozwa basi ataozwa na hakuna wasiwasi yoyote kwamba pengine ana mimba wala ana nini. Na hii ni dalili kwamba mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na lihali tumboni mwake kuna wasiwasi, watu wana mashaka, ye mjamzito au si mjamzito. Na hili Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia maswahaba wakati hata kwenye mateka wakikamatwa vitani, wakawagawia kila mtu mateka wake, wakiwemo vijakazi. Mtume anawakataza wasiwaingilii wale vijakazi mpaka ikiwa ni wajawazito mpaka wajifungue, na ikiwa si wajawazito mpaka waingie katika damu zao kisha watoke wawe salama. Kwa hivyo Islam, hii damu kazi yake kubwa ni kwamba inakuja kumuonyesha mwanamke kwamba amebaligh, na inakuja kumuonyesha mwanamke kwamba yuko salama, tumboni mwake yuko sawa. Na hii damu pia inakuja kuwa Ni maziwa ya mtoto pindi binti anapobeba mimba, halafu baadaye akajifungua, damu ile haitoki tena, badala yake inasaidia kutengeneza maziwa ambayo binti mtoto anayezaliwa atakunywa. Kwa hivyo damu ya hedhi ndiyo hiyo. Hii damu, Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza ndani ya Qur'ani kuhusu damu hiyo na kuonyesha hukumu yake, na kwamba si kitu ambacho Muislamu anaweza akapuuzia iwapo mke au binti yake atakuwa katika hali ya damu akakosa kumbainishia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika Suratul Baqara aya 222, yasalunaka anil mahid qul huwa adha, qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanakuuliza ewe mtume kuhusu damu ya hedhi, kuhusu damu ya hedhi, waambie huwa adha, yani wakuuliza kuhusu sehemu ile ambayo damu inatokea kwa mwanamama ambaye yuko kwenye hali yake ya damu, nini hukumu yake sehemu ile yani mwanamume ikiwa atakutana na mke wake kwa hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu akasema qul huwa adha, waambie ewe mtume, sehemu hiyo wakati huyo damu inateremka ni uchafu, sehemu hiyo ni sehemu chafu mpaka damu hiyo ikauke. Fa'tazilu nisaa fil mahid, hivyo wajitengeni kuingilia wanawake wakati watapokuwa katika hali ya damu yao ya kike. Watengeni wanawake wakati huyo wa damu ya kike, wala takrabuhunna, wala msiwasogelei. Kusudia kusogelea hapa sio kukaa karibu yake, la, maana yake msikutani nao kimwili, sio kusogelea ukakaa naye, hapana. Hapa wala takrabuhunna ay la tujamiuhunna, msiwaingilie hata yatuhurna, mpaka watakasike. Fa idha tataharna, ikiwa watatakasika wakakauka, damu ikakauka na wakajistahirisha, fatuhunna min haythu amarakumullah, hapo mnaruhusiwa kuendelea tena kukutana nao kimwili kwa kupitia sehemu ile ile aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya hii ikawa imekuja kueleza na kuonyesha kwamba ule muda mwanamama yuko katika hali ya damu, yuko kwenye muda ambao Mungu amesema adha, ni jambo la kuchukiza, ni maudhi, ni uchafu, sawa, haifai kukutana naye katika hali kama hiyo. Kwa hivyo maadama Muislamu Mwenyezi Mungu amemkataza asikutane na mkewe wakati wa damu ya hedhi, ndio maana mlango huyu ukawa umeletwa kwenye mlango wa tahara, kwa sababu hii damu pindi ilipomfanya Muislamu au mwanamama asikutani na mme wake, ilimfanya pia mwanamama asiswali, mwanamama asiswaumu, mwanamama asifanyi tawafu, asizunguki Kaaba, na lihali yumo katika hiyo hali ya damu ya kike, asifanye hayo. Kwa hivyo ndio maana ikaja mlango huyu hapa ili tujue hukumu ya damu hiyo ambayo imemziwia mwanamama kuswali, imemziwia mwanamama kusaumu, imemziwia mwanamama kufanya tawafu kwenye Kaaba. Basi damu hii anafaa mtu kujua ina hukumu gani na ina sifa gani, ili isije ikamfanya mtu akaendelea kufanya ibada hizo na lihali damu hiyo anayo. Ndio maana tukawa tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba kama itavyokuja kwenye hadithi Namna ya kujilinda na kujihifadhi mwanamama wa Kiislamu katika hali damu yake ile imeshuka au bado inaendelea. Damu ya hedhi kama tulivyosema ni damu ya asili ambayo inakuja kwa kina mama kwa ada ya kila mwezi, yaani inakuja kila mwezi, anaingia katika siku za kawaida au siku zake mwanamama. Kwa hivyo inakuja kwa kila mwezi na muda wake damu hiyo ni kuanzia inapotiririka saa moja au kwenda juu, na siku zake inazofanya damu hii ni kwa uchache, kipimo cha kwanza ni usiku na mchana, au siku tatu kwa wingi, au siku saba. Yaani inaendelea kubaki na mwanamama muda wa siku saba. Inawezekana siku moja ikakatika, inawezekana siku tatu ikakatika, inawezekana ikakaa siku saba. Hiki ni kiwango cha damu ya hedhi kwa masiku. Muda mwingi ambao damu hii ikiuchukua katika maisha ni siku 15. Haiwezi kuzidi siku 15. Yaani mwanamama hawezi kuingia katika siku zake akazidisha siku 15. Haiko damu ya hedhi. Hiyo inakuwa ni damu nyingine ya ugonjwa. Lakini ya hedhi chanzo chake kwa chini ni siku moja na usiku wake, na wingi wake ni siku tatu au siku saba kwa wanawake wengi. Mwisho wake ni siku 15. Yaani mwanamama ikiwa atakuwa anaona damu siku 15 na inaendelea hivyo kila mwezi, basi itakuwa ni kiwango chake cha kuona. Lakini ikizidi 15, hiyo sio damu ya hedhi tena, hiyo imekuwa ni damu ya maradhi au damu ya ugonjwa. Ni kiwango cha mwisho cha damu siku 15. Taib. Na muda mchache kabisa wa mwanamke yani kukaa akifanya swala, akiswali baina ya hedhi mbili ni siku 13. Ni siku 13. Na kuna wale zinakuja zaidi ya hizo kutokana na muda wake wa kuona. Kuna wale zinaweza zikafika hata 23, kuna wale zinaweza zikafika 20, wanatofautiana. Damu ya hedhi, mwanamama akiwa katika hiyo damu, kuna mambo ameharamishiwa katika Uislamu kuyafanya. Taib, wanawake kwenye damu ya hedhi wako na hali tofauti. Wanawake kwenye damu ya hedhi wako na hali tofauti. Ahwalu nisa fil haid, hali za wanawake kwenye damu ya hedhi. Kuna yule ndo mwanzo anaona, wanaita mubtadia. Mubtadia yani alikuwa binti haona, hajaona kitu, ndio inaanza kuja anaona sasa. Ile damu ambayo itakuja kwake mara ya kwanza, halikuwa hajawahi kujua damu yoyote, ikamjia mara ya kwanza. Saa ile ataiona damu ile, aache kuswali, aache kuswaumu. Kama alikuwa mwezi wa Ramadhani, aache kuswaumu, aache kukutana na mme wake, hivyo aviache mpaka damu ile itapokauka. Ikikauka kwa siku tatu, mwezi wa kufata ikaja tena ikakauka kwa siku tatu, mwezi wa kufata ikaja tena ikafanya mara tatu, inakuja kwenye tarehe moja na muda ni ule ule.
Inafika inachukuliwa kwamba huyu dada muda wake wa kuingia kwenye siku zake za damu ya hedhi ni tarehe hii, sawa na ilivyofatana mara tatu inakuja kwake, anaona. Huyu ni mubtadia. Taib, huyu mwenye anaanza hivyo, ikiwa damu ataiona ikaingilia na ya ugonjwa, haruhusiwi kuacha kusali baada ya siku 15. Siku 15 zikiendelea, basi aachane na mambo ya kuacha kuswali, akoge awe anasali. Tunaelewana? Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili ya wanawake kwenye damu ya hedhi ni mu'tada. Mu'tada, mwanamke ana mazoea, alishawahi kuiona hiyo, ameizoea katika maisha yake. Ikimjia damu, basi yeye ima ana mazoea ya siku fulani ndio tarehe yake yeye na siku fulani. Kama atakuwa ni huyo mwenye mazoea yale, ikamjia damu, basi atumie mazoea yake kujua mwanzo wa damu yake na mwisho wa damu yake, sawa na alivyozoea. Kama ni siku 3, kama ni siku 7, zikimalizika damu imekwisha, kwa sababu ana mazoea. Ikiwa aliwahi kuona damu lakini hana mazoea maalumu, hana, yani kuna mara inakuja hii tarehe, kuna mara inakuja hii tarehe, inamsumbua kujua date yake maalumu kwa sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zipo za kiafya. Huyu ikiwa atakuwa hajui kuweza kutofautisha damu ya hedhi na damu ya kawaida kupitia rangi, kupitia joto lake, kupitia maumivu yake, kupitia harufu ambayo anayeisikia, hawezi kutofautisha, hiyo ni tatizo. Lakini kama anaweza kutofautisha, akasema hii damu kwa sababu iko hivi, hii rangi yake si damu ya hedhi. Damu ya hedhi si nyekundu sana, inaenda kwenye weusi weusi na inamuuma inapotoka, anahisi maumivu, na wakati mwingine mchoko, na wakati mwingine inakaa harufu, wanasema hivyo wanaviona. Ikiwa ndiyo hiyo, basi atahesabu siku anaona hiyo kwamba ni damu ya hedhi, kwa kuwa anaijua kubainisha. Sawa. Ikija nyingine sio hiyo, hata hesabu kwamba anahesabu kwamba hiyo sio damu ya hedhi, hata kama itakuwa bado anaiona inaendelea, maadama ni mtu alishakuwa na uzoefu na anaweza kuitofautisha damu yake ya damu ya hedhi na ile damu ya ugonjwa. Tatizo ni kama ikiwa hawezi kutofautisha, hawezi kutofautisha. Huyu kama hawezi kutofautisha na alikuwa na mazoea kisha zikapotea siku zake akawa hazijui, huyu na damu yake hawezi kujua hii ni hedhi au sio hedhi. Wakati inapokuja atahesabu kwamba damu yake ameiona, sawa. Halafu atakwenda mpaka wengi katika kina mama wanakaa siku 7, wengi ni siku 7, na kuna wale watano, kuna wale watatu. Lakini yeye kwa sababu ana mashaka kwa mara ya kwanza, ikiwa ndio ilikuwa hali imebadilika kwa mara ya kwanza, atakaa aone mpaka kwenye itaisha. Ikiishia mathala siku 15, anangoja mwezi mwingine. Ikaja ikaishia siku 15, alafu anaenda siku zake zingine. Mara tatu ikafatana kwenye hiyo tarehe, basi inakuwa damu yake ni siku hizo 15. Ikija siku ya kwanza 15, mwezi wa pili siku 6, mwezi wa tatu siku 8, inamhangaisha hivyo, hajui.
Atakadiria ada ya wanawake wengi siku 7, kwamba hizo ndio siku zake za kuona damu. Baada ya hapo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hivyo hizo ni hali za wanawake kusikana na kujua mzunguko wao kuhusu damu, namna jinsi watakuwa wanajitahirisha kwa ajili ya kuswali, aidha kuswaumu, aidha ibada zingine ambazo zimewekewa sharti ya tahara. Ameanza hadithi ya kwanza mwandishi, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi ya mama yetu Aisha. Naam. Anasema an Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata bint Abi Hubaysh sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat inni ustahadu fala athur afa ada'u as-salata qala la inna dhalika 'irqun walakin da'i as-salata qadra al-ayyam allati kunti ta'idina fiha thumma ightasili wa salli. Wa fi riwayatin walaysat bil haidha fa idha aqbalat al-haidatu fatruki as-salata fa idha dhahaba qadruha faghsili anki ad-dama wa salli. Muttafaqun alayhi. Aisha radhiyallahu anha anatusimulia hali iliyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja mama anaitwa Fatima bintu Abi Hubaysh, anakuja kujishtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni ustahadu, hakika mimi navuja, yani hali yangu ya kike inaendelea haikatiki. Inni ustahadu fala athur, mimi hali yangu ya kike inaendelea wala haikatiki, siku zote ni hivyo. Afa adau salata, niache kuswali? Nasikia ulizo, niache kuswali maadamu damu haiishi, siku zote inaendelea, nitaswalije mimi? Qala la, Mtume akamwambia hapana, usiache kuswali kwa kuwa damu ina kiwango maalumu na siku zake maalumu, haiwezi kuwa ya mwezi mzima alafu ukaacha kumwabudu Allah mwezi mzima na hali damu yako ni muda maalumu. La, hapana. Taibu, haje nitajua inna dhalika irqun, hiyo inayoendelea siku zote hadi mwezi, hiyo ni damu inatokana na mshipa, labda umechanika au hivyo, lakini sio damu ile inatoka kwenye sehemu za kizazi ambayo ni damu ya hedhi. Damu ya hedhi inatoka kwenye sehemu za kizazi ndani ya matrisi, ndio inavuja inatoka kule. Kwa hivyo, ama hiyo nyingine ambayo itakuwa ya kuendelea irqun, hiyo labda ni damu imetoka kwenye mshipa umevuja au umechanika, sio damu ya hedhi, kwa sababu damu ya hedhi ina muda maalumu ambao inakuja kwao na ukiisha inaondoka. Innama dhalika irqun, hiyo damu yawezekana ikawa ni mshipa ambao umechanika au umeachana. Walakin da'i salata qadra al-ayami allati kunti ta'idina fiha, lakini Unaona, ikiwa imeanza, acha kuswali, acha kuswali kipimo cha siku ambazo ulikuwa unaiona. Ndio ule wa pili tumesema mwanamke ambaye ni nani? Mu'tada, ambaye ameishaona damu na ameizoea. Huyo Mtume akamrejesha kuhesabu siku zake zenye anazoea, zile ambazo alijua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, zinaonesha sita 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 sita, basi ataendeleaga kuhesabu damu yake siku sita, maadama ndiyo ada hiyo. Dai salata qadra alayami allati kunti tahidina fiha, acha kusali wakati au sawa na kipimo cha siku ambazo ulikuwa unaona ndani yake. Thumma igtasili wasalli, hizo siku zikiisha usijali ile damu itaendelea, koga zako usali, koga zako usali, hata kama inaendelea kuonekana, hiyo si damu ya kukuzuia kuswali. Koga usali. Huyu ni ule mwanamke tumesema nani? Mu'tada, ambaye anajua na ana uzoefu, au mwanamke ambaye mumayiza, anaweza kuipambanua damu ya hedhi kwenye damu nyingine sawa na alama zenye anajua, ima harufu au rangi au maumivu na uzito wake. Kwa hiyo ile nzito tofauti na damu nyingine. Tayib. Wa fi riwaya, hadithi hii kwenye riwaya nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ule mama, inna dhalika irqun wa laysat bilhaida, hiyo damu ambayo unanambia haikatiki, inaendelea mpaka mwezi, inaendelea, hiyo sio, hiyo ni damu ya ugonjwa, ni damu imesababishwa na mshipa ima umechanika, wala sio damu ya hedhi. Fa idha aqbalat alhaida, ikija hiyo nyingine damu ya hedhi ndio ikatokea, zile siku zenye ulikutwa unajua kwamba ni siku zako za kawaida, zikaja hizo, fatruki swala, acha kuswali, acha kuswali. Maana tumia kigezo cha wewe kujua zile siku kwamba ni sababu ya wewe kuacha kuswali. Fa idha dhahaba qadruha, zikimalizika siku kiwango cha zile zile, bimaana ile damu yake inakaa mpaka siku 20, lakini yeye anajua kwamba mimi kabla huyu ugonjwa nilikuwa nakaa siku 7, anazijua. Zikiisha siku 7 basi, maadama alikuwa na ada, hizi siku za baadaye zinakuwa ni ile damu ya ugonjwa, maadama anajua siku zake. Mtume akamwambia utakoga kisha usali. Fa idha dhahaba qadruha faghsili anki dama wasalli, kosha hiyo damu ambayo imekudondoka na kisha utawala ukoge kisha ukaswali. Hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hivyo hii hadithi, ndugu zangu Waislamu, ni asli ya kuonyesha namna ya mwanamama wa Kiislamu atajitahirisha na namna atakuwa katika hali ya kumwabudu Allah na wakati gani hatakuwa katika hali ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ile nimekuambieni, wanawake katika hali ya damu wanakuja kwenye aina tatu ya migawanyiko. Aina ya kwanza mubtadiatun, mwanamke ndio bado anaona damu, ndio bado atakuwa na siku ngapi huyo? Na ndio bado anaona. Kwa hivyo huyo atakaa ile siku ameiona hata sali, atakaa mpaka ile damu ikauke. Akija mara ya mwezi wa pili hivyo hivyo ataangalia mpaka ikauke. Ikizunguka mara tatu inakuja, anaona siku zake mathala inaganda kwenye siku 5, anakuwa ameshakoga.
Basi pale pale anachukua hukumu kwamba mimi naona damu yangu siku 5, kwa sababu mara tatu inakariri tarehe ile, imeshajenga ada kwamba yeye anaona siku 5. Huyo ni ule mwenye alikuwa hajawahi kuona, ndio anaona kwa mara ya kwanza. Kuna wa pili tumesema ni mu'tadatun, amezoea. Huyo amezoea damu ile, na kuzoea kwa sababu ya kujua masiku yake, inakuja siku kadhaa na siku kadhaa na siku kadhaa na siku kadhaa, kima tarehe anajua. Huyu naye kama alikuwa na uzoefu wa kujua siku zake, atatumia zile siku, zikiisha ile nyenye inaendelea baada ya zile, hiyo ni ugonjwa, haimzuii kuswali, haimzuii chochote. Anaweza kuwa ni mwanamama aliwahi kuona damu mu'tadatun, lakini hakumbuki siku zake ni ngapi, kwa jinsi zilikuwa zinamsumbua. Kuna siku 6, kuna siku 5, kuna siku 7. Huyu hana ada ya siku, huyu hana ada ya siku kwa sababu hali yake ni hivyo. Tunarejea kwenye kigezo kingine, atamyiz. Atamyiz, je, anaweza kuipambanua ile damu na damu zingine? Damu alhaidh muji, damu ile ya hedhi ikija inakuwa na maumivu, anahisi maumivu mwanamama, wakati mwingine hata hospitali wanakwenda. Hiyo ni alama ya kwanza. Jambo la pili, thakhinun, ni damu inakuwa na joto, wakati inapokuja inasababisha joto. Kuna wakati mwingine hata homa kali anakuwa nayo. Sababu ya tatu, annaha ta'aruf, yani inakuwa na kaharufu, damu ya hedhi inakuwa na harufu. Sababu ya nne au sifa ya nne, ghalidhun, ni nzito kidogo, inakuwa na uzito, si majimaji. Alafu ya tano, annahu aswadu qatim, inakuwa na rangi inaenda kwenye usiwe si ule wekundu wa kuiva, hapana, ni wekundu unaenda kuiva wiva sana. Kwa hivyo hizi alama ikiwa mwanamama anajua, akiziangalia anaweza akazifuatisha kwenye damu akabainikiwa kwamba hii ni yenyewe na hii siyo, anarejeshwa hapo kwenye hizo alama. Atazame hizo alama, je, ndizo ambazo anaziona kwake? Akiziona zile alama kwenye zitaishia, ndio damu yake ya hedhi imeishia. Ile itaendelea inakuwa ni ugonjwa. Wazi kalam. Kwa hivyo huyu ni mwanamke ambaye ni mumayiza, anaweza kuipambanua damu kupitia hizo alama ambazo nimeeleza hapo kwamba ni alama za damu ya hedhi. Tayib. Mtume alayhi salatu wassalam akawa amemwelekeza huyu mama Fatima binti Abi Hubaish kwamba ikiwa damu ile ambayo itakuja itazidi siku zake zenye alikuwa anazoea, basi itakuwa sio damu ya hedhi, haitamzuia kujitahirisha na kufanya ibada zake kawaida. Hadithi ina faida mbalimbali ambazo tunaona ndani ya hadithi hii. Miongoni mwa faida za hadithi hii, alfarqu baina dami listihadha wa dami lhaid. Tunaona kwamba kuna tofauti kati ya damu ile inayoendelea na damu ya hedhi. Istihadha huwa istimraru khuruji dam min farji luntha, ni damu yenye inaendelea kutoka sehemu za siri za mwanamama. Hiyo damu inakuwa sio ada, sio mazoea ile ya kawaida, wala sio kwa sababu ya uzazi, lakini kwa sababu ya illa ya ugonjwa labda mishipa au ugonjwa mwingine. Hii damu inaendelea kutoka, hukumu yake haimziwii mwanamama kuswali. Damu ya hedhi inamziwia mwanamama kuswali, inamzuia mwanamama kukutana na mme wake, inamzuia mwanamama kuswaumu, Inamzuia mwanamama kufanya tawafu kwenye Kaaba. Lakini hii nyingine ya kuendelea haimziwii, kwa sababu ni damu chafu, sio najis ambayo inamfanya mwanamama aingie kwenye kiwango cha kujiziwia ibada zilizowekewa sharti ya tahara. Hiyo ndio tofauti kati ya damu ya hedhi na damu ya istihadha, damu ya ugonjwa. Faida ya pili, anna dama alistihadhati la yamna'u min as-salati wa sa'iri al-ibadat, kwamba damu ile inayoendelea, damu ya istihadha, haimziwii kuswali wala haimziwii kufanya ibada zote zilizowekewa sharti ya tahara. Tatu, anna dama alhaidhi yamna'u min as-salah, ile damu ya hedhi ikija inamziwia mwanadada au mwanamama wa Kiislamu kuswali, haswali maadama hiyo imekuja. Tuache kusikia baadhi ya wapuuzi ambao dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haisemwi na mtu ambaye anafanya aventurier, yaani anakuja kufanya aventurier, unafanya visio kuwepo kwa malengo tu ya kutaka kuonekana umesema. Kuna mtu anawaambia watu damu ya hedhi haimzuii mtu kuswali. Huyu mgonjwa huyu haimzuii mtu kusaumu, haimzuii mtu kufanya tawafu. Hadithi chungu zima zimejaa kwenye vitabu, tuzipeleke wapi? Oh, sisi tunaangalia Qur'an. Jamani nyie, tungeenda na kuacha hadithi za Mtume, karibu dini yote ya Uislamu ingekuwa hakuna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale watu wanayejidai kwamba wao wanafuata Qur'ani tu wangeacha. Kuna mambo mengi leo wanayafanya hayamo mQur'an, wala hayamo kabisa, lakini yamebainishwa na vitendo vya Mtume, yamebainishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ye Mtume amepewa wahi mbili kama alivyosema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, sikieni mimi Mwenyezi Mungu amenishushia Qur'an na kitu kingine pamoja na Qur'an, ambayo ndio hikma, ndio mafunzo ya Mtume, ndio mwenendo wa Mtume, ndio tabia ya Mtume, ndio yale maelekezo Mtume alipewa ili aweze kuwabainishia watu yale yaliyoteremka kwa Mola wao. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkataza Fatima binti Abi Ubaith kwamba ikiwa imekuja damu ile kwenye zile siku ulikuwa unajua ndo siku zako, da'i salata qadra al-ayami allati kunti ta'idina fiha, acha kuswali kwa idadi ya siku ulizokuwa unaona ndani yake. Maadama hali yako imebadilika na ukawa umechanganyikiwa, fanya hivyo. Sasa na huyu tufanye mfano, aliacha sala, alikuwaga na kawaida siku zake ni siku 8 mfano, kisha imetokea kwa mara hii zile siku 8 zimezidi, zile siku 8 zimezidi, yeye ataacha kuswali zile 8 tu zenye alikutwa anazoea, alafu atakaa anajichunguza. Mwezi wa kuja tena ikaja ikaongeza siku zile za ziliongezeka, ataenda na zile 8 zake mara ya pili. Mwezi wa kuja zikafatana mara 3, basi ada yake imebadilika. Anafika anachukua hukumu kwamba ile nilikuwa najua zamani siku 6 au 7 sio tena, leo zimekuwa hivi, sawa na kwenye zimefatana mara 3 zimebadilika. Ndio hivyo. Kwa hivyo kina mama kwenye mlango wa damu wanapaswa kuwa karibu sana na kuuliza, kwa kuwa ni kitu kinakwenda na mabadiliko sawa na afya na kinaambatana na ibada yako. Kwa hivyo kuwa karibu kuuliza kila panapopatikana mabadiliko uulize, ili wanavioni wakwambie namna na utaratibu ambao unaweza ukautumia ili uwe sahihi, usiache kusali siku ambazo ni wajibu wewe kuswali na usendi kuswali siku ambazo wewe huruhusiwi kuswali. Naam. Faida ya 4, Anna almustahadhata allati ta'rifu qadra 'adati haidhiha tahbisuha thumma taghtasilu ba'da inqidaiha. Ule mwanamama mwenye damu yake ya ugonjwa inaendeleaga, lakini anajua siku zake za kawaida, anazijua, huyo itabidi ahifadhi zile siku zake zenye anajua, kisha akoge, baadaye zikimalizika akoge, aanze kuswali maadama siku zake zimeisha, maadama siku zake zimeisha. Tayib, neno lake Alimamu Ibn Daqiq al-Eid anasema kwamba kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam faghsili anki dama wasalli inaleta kidogo ishkal, kwa sababu dhahiri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam li'annahu lam yadhkuru al-ghusla wala budda fihi ba'da inqidai ayami al-haidh min al-ghusli. Hapa Mtume alimwambia siku za damu ya hedhi zikiisha, osha sehemu damu ilikuwa inatoka usali. Hakumwambia swala la kukoga. Sawa? Je, damu ikikatika mwanamama anaanza kuswali au anangoja kwanza akoge? Lazima akoge, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema fa idha tataharna, wakikoga ndio wamekuwa kwenye hali sahihi. Kwa hiyo anasema fatazilu nisaa fil maid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, jiwekeni mbali kuwaingilia wanawake sehemu zile ambapo bado damu ya hedhi inakuja mpaka ikatike, yatuhurna, ikatike. Kila fa idha tataharna, wakishajikosha sasa, wakishakoga, imekatika wakakoga. Kwa hivyo kukoga ni sharti ya yeye kuswali na kuendeleza ibada zake zingine, mume wake kukutana naye na mengineyo. Damu imekatika na amekoga, na hiyo ina riwaya ambayo imekuja na kutaja hivyo. Kuna riwaya imekuja na kutaja hivyo. Kwa hivyo ile riwaya ndio inaletwa hapa kwenye hadithi mahala ambapo hiyo riwaya haikutajwa. Naam, riwaya ambayo Mtume anasema waghtasili, ikikatika damu basi koga. Kwa hivyo inaonekana hawezi imekatika naenda kuswali, la, inabidi kwanza akoge kisha ndio atafanya nini? Ataswali. Kwa hivyo hili halikuja kwenye hii riwaya, lakini linachukuliwa kule linaletwa hapa ili liweke wazi zaidi. Naam. Naam.
Sema masjidi.
Kwenye hadithi ni kwenye riwaya ya pili ndio imekuja faghsili anki dami wasalli. Hapa haikutajwa. Kwa riwaya ya kwanza ilitajwa, hii riwaya ya pili haikutajwa. Ndio maana tunachukua hii riwaya ya kwanza inakuja kwenye hii riwaya ya pili ili kuja kuweka wazi. Naam. Tayib. Hadithi ya pili. Hadithi ya pili ambayo imetoka kwa Aisha vile vile, ana Aisha radhiyallahu anha, na hii ala fikra kwamba moja katika sababu yani ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa karibu na Mtume, walikuwa wanachangia kuwawekea wazi wakina mama hukumu kama hizi za dini. Pale wanapokuja kumuuliza Mtume, kuna mambo ambayo yalikuwa yanakuwa na uzito kwake au kwao, wale wake za Mtume wanakuwa tayari kuwakokota pembeni na kuwabainishia wale wamama wa Kiislamu ambao wamekuja kuuliza maulizo. Na ikawa ni moja katika hikma ya taaddud zaujati Nabii sallam, katika sababu ya wake wa Mtume kuwa wengi. Moja katika sababu ni kuwa alioa wengi ili wapatikane waalimu wengi wa kuwafundisha kina mama wa Kiislamu.
Kwa hivyo unamsikia mama yetu Aisha hapa radhiallahu anha anasema anna umma Habiba tastuhidat 7 sinin. Kuna mama anaitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba alipatwa na ugonjwa wa kuvuja damu miaka 7, haikatiki, haikatiki, bimaana yuko katika hali ya ugonjwa huyo. Fasalat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu hali hii ya damu ambayo inamjia na haikatiki muda wote huyo, ataswalije? Faamaraha an taghtasila likulli salatin. Mtume alayhi salatu wassalam akamwamrisha huyo awe anakoga, awe anakoga kila swala, kisha kila muda wa swala anakoga, halafu anaswali. Lakini hapa ilikuja kubainisha uzito wenye huyu mama alikuwa anaupata. Damu inaendelea haikatiki. Kwenye baadhi ya riwaya Mtume alimwambia tahayadhi, tahayadhi ma tatahayadhu bihi ghalibu nisa, madama damu yako inaendelea haisimamaki, basi kaa muda wa damu yako ule muda wanawake wengi wanakaa siku 7, kisha zikiisha basi uwe unakoga kila muda wa kuswali unasali. Yani ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokana na ile damu ya istihadha ambayo ilikuwa inaendelea kwake, akawa anamruhusu aswali hata kama damu iko inatoka, lakini ili tu ajiepushe, ikiwa nyingi, akamruhusu awe anakusanya sala mbili, anakusanya sala mbili, mfano adhuhuri na alasiri, pale anakoga kisha anasali hizo sala mbili, alafu anakusanya magharibi na isha, anakoga anaswali hizo sala mbili na alfajiri hivyo. Na hii ikawa ni hukumu Mtume alayhi salatu wassalamu ameweka ya taisir kwa Waislamu, hata atayekuwa mgonjwa hali yake ni nzito hospitalini, ni vigumu kukaa swali siku nzima mara 5. Yaani mtu mgonjwa saa zote anapiga kelele au nini, huyu itakuwa ni vigumu kumsubirisha aswali alfajiri, aswali ya dhuhuri, aswali magharibi, laasri, magharibi, isha. Huyo anakuja kwenye hukumu ile ya mtu ambaye yuko kwenye hali ya dharura. Alfajiri akiswali, Mwenyezi Mungu akimjalia kupata kanguvu adhuhuri, basi anaiswali na alasiri. Mwenyezi Mungu akimjalia akipata nguvu magharibi, anaiswali na laisha. Kwa hivyo kwa siku atakuwa amepunguziwa uzito kuhusu swala yake kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo mwanamke mwenye kuwa na damu ya kuendelea isiyokatika, ikiwa itakuwa nyingi, Mtume alayhi salatu wassalamu ameonyesha kwamba anaweza akakusanya sala mbili kwenye wakati mmoja, kisha akakoga alafu akaswali. Kisha sala nyingine pia akakusanya wakati sala mbili kwa wakati mmoja akaswali. Kwa jumla ni kwamba damu hii ya ugonjwa haimziwii mwanamke kusali. Damu hii ya kuendelea isiyokuwa ile ya kawaida yenye inakuja kwa muda maalumu, hii ambayo inaikuja kwa hali ya ugonjwa haimziwii kuswali, kama jinsi haimziwii pia mume wake iwapo atataka kukutana naye, haimziwii. Mwenyezi Mungu hakukataza hicho kitu. Tabakia sasa ni yeye mwenyewe Ndio ataona yani moyo wake unamkubalia au haumkubalii. Ama damu ambayo inamziwia ni ile damu tumeeleza, ina muda maalumu, inaanza kwao na inaisha kwao. Hiyo damu inaitwa damu alhaid, na hiyo damu ndio damu inaonyesha siha na kubali kwa mwanamke, na tumeeleza baadhi ya mambo muhimu ambayo damu hiyo inakuwa nayo. Mwanamke wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha ibada zake na kuolewa kwake na mambo yake ya kike kwenye hiyo damu, kwa hikma ambayo Mwenyezi Mungu alijua aliyoiweka kwenye damu hiyo. Hawezi kuolewa mwanamke kama si mjamzito, maadama alikuwa kwa mume mwingine bado hajakaa eda, ile damu iondoke, itoke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, asafike, aende. Watu hawana wasiwasi, yani wasiwasi zitoke kwamba huyu ameenda yuko vizuri, hana ujauzito wa mtu. Hata kama akijihulu mwanamke kwa mume, haruhusiwi kusema nafika naolewa mpaka aingie katika hali ile ya eda na damu ipatikane, kama atakuwa bado anaona damu yake, kwa ajili ya kutenganisha ndoa ya zamani na hii ndoa mpya ambayo anataka kuolewa. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, ili jambo ni jambo muhimu sana. Wakina mama wa Kiislamu wamewekewa kwa ajili ya kutaka kubainisha haki au kubainisha nasaba za watu zisichangani kupitia ndoa ambazo zitafungwa pasina kuhakikisha ya kwamba mwanamke yuko salama, hana ujauzito. Na kitu pekee kinabainisha ni yeye kutokwa na ile damu, ndio inakuja kuonyesha kwamba yuko sawa tumboni. Leo kuna vipimo, tumeenda ekografia imesema yuko sawa. Hilo sisi hatulitazami kwa sababu ni kitu kimekuja. Ni kweli kinaweza kutuonyesha kwamba yuko sawa, hana ujauzito, na ikawa imeonyesha ni kweli, lakini hukumu taabudi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu ni mpaka akae muda ambao Mwenyezi Mungu alimpangia kabla ya yeye kwenda kufunga ndoa nyingine. Na adhan.